Usafiri wa bodaboda nchini umepata umaarufu mkubwa. Hata hivyo, baadhi ya wahudumu wa bodaboda wanahusishwa na visa vya uhalifu. Serikali imezindua mfumo wa kuwasajili wahudumu wa bodaboda kidijitali, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda umeteka wengi na kupendelewa kama usafiri wa haraka na wa kupatikana kwa urahisi. Panda shuka si haba zimeikumba sekta hii ambayo inachangia pakubwa uchumi wa taifa. Na kwa mujibu wa mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda Kevin Mubadi, wahudumu wa bodaboda hawatadharauliwa tena.
Tuko na shida mingi, tunagongwa, hakuna mtu anatushughulikia. Ukienda polisi, wewe ndio tu wa makosa. Ukifanya yani kila kitu ni bodaboda. Na nataka kuhakikishia tuko na lawyers wetu. Saa hii mtu wa bodaboda akipata ajali, using'ang'ane. Si wanakuandikia makosa yao? Wachana nao. Sisi tutafuata mpaka upate haki yako.
Mifumo mbalimbali ya kidijitali ipo kurahisisha usafiri huu na kukabili visa vya uhalifu, na kwa kuwa ni soko huru, mifumo hiyo bado inaongezeka. Taxiye imejitosa ulingoni, na kulingana na mkurugenzi mkuu Eve Maina, wahudumu wa bodaboda watanufaika kutokana na ushirikiano wa Taxiye na serikali. Zaidi ya shilingi bilioni 2 zimewekezwa na kwamba wahudumu wa bodaboda watanufaika na mikopo kuboresha huduma zao barabarani, huku wakitakiwa kuwa waangalifu barabarani kuepuka ajali.
Tulikuwa tunaangalia watu wa boda kama ni watu sumbua. Who is driving Kenya today?
We are ready to work with you through our T-Boda service, and we are here to make sure that everybody is able to generate an income from the platform.
Lakini wahudumu hawa wa bodaboda wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa huduma za jiji la Nairobi NMS wanapochapa shughuli zao katikati ya jiji la Nairobi.
Najua mumeona kwa polisi mambo iko sawa, si ndio? Hasa Kanjo pia mambo itakuwa sawa.
Serikali wiki chache zilizopita kupitia kwa Wizara ya Usalama wa Ndani na ile ya Teknolojia ilizindua mfumo wa BIMS utakaohakikisha kila kitu kishwari kwenye sekta ya bodaboda. Ni usafiri ambao umependelewa na wengi, hasa katika mji ambao msongamano wa magari ni changamoto kuu, lakini usalama wa usafiri huu umetiliwa doa na kuzinduliwa kwa mfumo mpya wa BIMS ukitarajiwa kuleta mabadiliko makuu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.